Hello, my good people. Hello, everyone. It's me, I'm back again, guys. And we saying we have to talk the reality because when you look at this video playing here, hii video ni Senior Dave. Na Senior Dave hapa ni wakati alikuwa ameenda kuona Baba Kafue ama kuvisit Baba Kafue kwa hospitali. Najua wengi wenu mnaweza jiuliza kwa nini nimerudi nyuma mpaka hapo, but there is something I want us to learn. Kuna kitu nataka tusome na kuna maswali nataka tujiulize pia, sababu guys, tulisema upepo unabebanga kile kitu chochote chepesi. Wakati umetupa karatasi chini na wakati umetupa jiwe chini, upepo ukikuja utabeba jiwe ama utabeba karatasi. Na tumesema upepo unapepa kile kitu chepesi. So I want you to think about that. You can answer in the comment section. And if you know that you haven't subscribed to my YouTube channel, kindly subscribe. Ni support. Tuacheni wivu. Tuacheni roho mbaya. Acheni tukue watu wa roho safi. Hiyo nayo ni kitu yenye nitawaambia kila time nikiingia kwa hii channel, sababu this is not only my channel but it is our channel. Na channel yetu hatutaki kamati ya roho chafu. Okay, the reason as to why nimewapea hiyo mfano ni sababu tukiangalia yale ambayo yamepita na bado naona inaendelea kidogo kidogo, nataka kukuambia upepo utakubeba usipo stand strong. Beba jiwe ndio usiweze kubebwa na hiyo upepo. If Senior Dave angekuwa mtu mwenye roho mbaya, angeenda kuvisit Baba Kafue kwa hospitali, tukijua Baba Kafue yale ambayo aliweza kupitishia Senior Dave. Tuachane na hayo. In Senior Dave channel tumeona mengi yakitendeka, yale ambayo si kuambiwa, si eti nikuje nikuambie mtu so and so, sijui kama umeona kwa Senior Dave chenye kilifanyika. No, we watch, tunaona chenye kinaendelea. Tumeona gari ya Senior Dave ikifunjwa inakuwa ni kama scrabble. Tumeona Senior Dave bibi yake amepata accident akavujika mguu. That is Senior Dave mwenye sahii kuna watu wanasimama kumtusi. That is Senior Dave mwenye sahii kuna watu wanasema mabaya kumuhusu. So binadamu ni mtu wa kusahau haraka sana. Kuna video ilikuwa inafanyika ya kijana ambaye alikuwa hospitali. Yule kijana alikuwa anachangiwa pesa ya hospitali, alikuwa na mama fulani. Tuliona pale akina DCI, tuliona True K, tuliona Senior Dave na yule mama haliweza kusapotiwa. But some people waliamka wakasema that hiyo pesa ni ya kusaidia Senior Dave. Guys, if kama hii pesa yote huwa inachangwa kwa Senior Dave ni ya kumsaidia, Senior Dave angekuwa na deni za nyumba. Tumeona landlord akisimama ama ni the caretaker akisimama akisema anjalipa nyumba, na senior akaomba pale afumiliwe ataweza kulipa nyumba. If kama hii pesa yote watu huwa wanachanga, Senior Dave angekuwa akijisaidia nayo. Tuongeni tu ukweli, the reality. Senior Dave saizi angekuwa wapi? Saizi angekuwa na mansion. But people are buying mansions. People are doing great things with their money na pesa ya YouTube, but Senior Dave pesa yake anasaidianga. Hii gari Senior Dave amepewa kama gift juzi, ndio ina make watu wainuke na hiyo umbaya yote, ndio ina make watu waseme Senior Dave ni mkora, ndio ina make watu waseme sijui nini.
The Senior Dave mwenyewe ambaye anatusiwa, tumemuona akipatwa na magaidi, akipuliziwa ndawa na tukamuona kwa hospitali. Tulichanga tu kuchanga, tulichanga. Lakini kwa nini mnajitusi nyinyi wenyewe? Kwa nini mfanye kitu mrudi hapa kukuja kujilaumu? Kwa nini usaidie mtu na huyo mtu hajakuja kukuambia toa hiyo pesa nipe, ukarudi kusimama na ubaya wake? Kwa nini tunataka kufunikwa macho na shetani? Kwa nini tusikuwe na umoja ile ambayo mmoja wetu anaweza kuwa na shida tukaona hacha tumsaidie? Why? Kwa nini tunataka kukuwa na hiyo roho mbaya hivyo? Guys, let us change. Something else yenye naweza sema, tukiangalia Senior Dave amechaguliwa na Mungu. Guys, nikisema kitu yenye sio hiyo, semeni hapo kwa comment section, but sitaki matusi. Senior Dave amechaguliwa na Mungu kuokoa mioyo ya watu. Not only kusaidia, but kuokoa mioyo ya watu. Ebu angalieni Bravo, tulikuwa tunashinda hatulali. Kila time unaamka unaangalia YouTube if kama Senior ameposti something to do with Bravo, who is Paul right now. Watu wengi tulikuwa tunasema, oh, Paul angeuliwa, oh, tuache kumuona, oh, anatesa, oh, anafanya nini. Were we not there? Saa hii Senior Dave aliweza kuokoa Paul na timu yake. Saizi tunafurahia tukiona Paul. Saizi tunafurahia tukiona akimsifu Mungu. Ndiye huyo ameokoa the so-called mavingumu, hata kama tunaona kuna nut moja ya mavingumu bado inahitaji kukazwa, sababu anaonekana kuna kapawa amejibakishia, but tuna hope ataachana nayo, sababu Mungu na yeye akikuchagua, na Mungu hahitajingi yule mtu mwenye ati anajua amemjua. Mungu anahitajingi hao ambao tunaona ni wambaya. That why Senior Dave amechuziwa, amechaguliwa na Mungu aende aokoe wale watu. Guys, if you read the Bible very well, kuna mahali Yesu Kristo alitumana akasema, endeni munifungulie ile punda ambayo imefungwa mahali fulani, muniletee. Sio hiyo punda, ni these people. Senior Dave ametumwa aende azifungue kule ambako zimefungwa na yule mwovu shetani, azirudishe pande ya Mungu. Lakini wewe uko hapo unasimama na kusema nonsense. Sitaki kutaja mtu, but watu wengi sana waliinuka kinyume na Senior Dave. Watu wengi sana walimtusi. Watu wengi sana walisimama wakasema hatutakuwa tunachanga. If you know that you are not doing it out of your heart, kindly don't do it, sababu inaweza kukuletea vita. Wakati mtu wa Mungu amechaguliwa, unaenda kuataki yule mtu, Mungu achapangi yule mtu kiboko, anaachilianga kiboko kwako wewe. Mtakuwa mnashindwa, mbona Senior Dave anabarikiwa? Mbona tunaona akiendelea vizuri? Mbona anainuka? Mbona tunaona hizi branches zake? Ni sababu Mungu alimchagua na akakubali mwito. Na that why mimi nitaambia Senior, Senior, usiwahi simama kwa hiyo channel ukijipigania. Usiwahi simama kwa hiyo channel ukisema that I will not do this, I will not help people again. Juu after umekataa kusaidia watu utachabwa kiboko. Mungu atakugeukia. Na sababu Mungu amekuchagua, lazima akupiganie. Na kiboko cha Mungu, Mungu anaweza chelewa guys. Let me tell you, Mungu anaweza chelewa. But wakati kile kiboko kitakufikia, hata atakuwa ameondoa watu wote ambao wanaweza wakakusaidia. Sababu atakuwa anakuja kukuadhibu. So wakati unatusi mtu, wakati tunatafuta views, wakati tunatafuta subscribers, let us look for them in a good way.
Tuzitafute kwa njia ambayo inafaa, sababu kuna njia zingine tunaweza tumia tukaadhibiwa sisi wenyewe. Dunia ina mambo. So wakati unatusi mtu, wakati unaongea mabaya ya mtu, jiulize huyu ni nani ambaye anaongelelea. Jiulize maswali before you start provoking. Sababu niko sure kuna watu wataadhibiwa na Mungu sababu ya Senior Dave. Niko sure kuna mtu hatawahi barikiwa sababu ya Senior Dave. Sababu mimi guys, nimeona huyo kijana akipitia mengi. Tumeona akiokoa watu wengi, tumeona akisaidia watu. Na that's why I post and I post and say, if God you can forget everything that Senior Dave has ever done, usiwahi sahau yule mtoto kiwete ambaye aliokota kwa msitu. Sababu huyo mtoto hakuwa na mtu mwingine ambaye angemuokoa. Najua watu wengi wangepitia pale waone ni kiwete wapite. But Senior Dave aliokoa huyo mtoto na akasimama na hiyo familia akaiwekea hadi kazi. But there are people who has power ya kwenda kutumia hadi uchawi, ya kwenda kutumia hadi evil things, ndio Senior Dave aweze kugeukwa na watu. Lakini Mungu na yeye akaonyeshana nguvu zake ni kubwa kuliko hizo nguvu ambazo watu wanatumia duniani. So guys, chungeni msibebwe. Chungeni msibebwe. Niko sure kuna watu watarudi pale wakisema Senior Dave ya sorry. Na kama hamjasoma na studio ya Senior Dave, it is not just only a studio. That is not just only a studio. Hiyo ni madhabahu iko hapo. Ni venye watu hawajawahi realize. Hicho ni kisima cha watu wengi kukunywa maji pale na kuweza kuokoa mioyo yao. So whenever you are doing things, whenever you are thinking about kuharibu jina la senior, hebu jaribu kujiuliza, what next after I do this? Ni nini kitanifuata? Don't mind about venye watu watakuattack, because binadamu ni binadamu, anaweza akakuattack in so many ways. But jiulize, kiboko cha Mungu kitafika kwangu kikiwa aje? Tuache wivu. Mwenye wivu kwa Biblia anafananishwa na mchawi. Mwenye wivu anafananishwa na mchawi. Juu mchawi hatakangi kuona mtu akibarikiwa. Mchawi hata mtoto wake mwenyewe akimuona akibarikiwa atafikiria kumroga. So tusikuwe na roho kama za wachawi. Hebu angalieni, mumemtusi, ni kuinuka anainuka. Mumemharibia jina, ni kuinuka anainuka. Are you not feeling ashamed of yourself? Hamchoki? Hamchoki? At least mseme now let us have positive mind. Guys, please. Mimi nawapenda sana. Tena zaidi. I love you so much, more than you think. But acheni tukue watu wazuri. Acheni tukuange na positive mind. Usione mtu akibarikiwa ukasikia vibaya, ndio at least hata Mungu aweze kupata njia ya kukuja kwako kukubariki. Mtu mwenye wivu hata ananga amani, ni venye wanawadanganya guys. Mtu mwenye wivu ananga amani kwa roho yake. Atapata amani aje na anasikia vibaya juu last born amebarikiwa? Atapata raha aje ama amani aje na anasikia vibaya ameona Senior Dave amenunuliwa gari? So guys, we have a positive mind. Mimi nawapenda sana tena zaidi. We continue subscribing. Guys, nilisema I'm really sorry. I'm really sorry guys, but twendeni to 3000. Tutokeni hapo, na najua ni mimi nilikosea juu nimekwama sana. Ni sababu ya what had happened. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Continue subscribing to the comment section. Comment positively ndio tuweze kwenda mwendo pamoja. Bye. Nawapenda sana.